Lake nishilize, niyaseme machache niyaeleze yale mazuri yakumbushayo. Ewe nai yangu atumbuize, kwa sauti tamu waeleze, uwafunze mazuri uwajuze, warudi kwao wakumbukaze. Hili ni kipande cha shairi kutoka kwa Marehemu Karuta Amri Abeid. Leo hii nitawaletea shairi linalosema hongereni Washirazi. Nianze kuwasalimu wote mlokusanyika kwa jina lake Rahimu, Mola so mshirika. Ni utovu wa nidhamu kutosalimu hakika. Hongereni Washirazi kwa juma hili adhimu. Baada ya zangu salamu kuwashukuru nataka, kuniona wa muhimu hata mkanialika, nami ikanilazimu shairi kuliandika. Hongereni Washirazi kwa juma hili adhimu. Hili ni juma adhimu kwa wenzetu Washirazi, ni ndugu zetu wa damu, mifupa pia na ngozi. Kukosa kujidhulumu hilo najijua wazi. Hongereni Washirazi kwa juma hili adhimu. Nafikiri mwafahamu walikuja kwa jahazi, ni Irani sio Shamu ilipo yao mizizi, wakazitoa sehemu za mwambao kwa makazi. Hongereni Washirazi kwa juma hili adhimu. Dini yao Islamu kawatunuku jalali, kushika sana swaumu, zaka pia na kuswali, wanaacha ya haramu na kufanya ya halali. Hongereni Washirazi kwa juma hili adhimu. Wakubwa kuwaheshimu bila kuwatihadhari, kuchelea udhalimu, ujura na ujeuri, wote hujipa jukumu kulea wana vizuri. Hongereni Washirazi kwa juma hili adhimu. Mwishoni jambo adhimu, kila uchao tuombe, tumuombe akarima aguse yetu majembe, na abariki msimu tupate japo mkembe. Hongereni Washirazi kwa juma hili adhimu. Sasa naweka kalamu nisije wachosha mpe, mtunzi wenu ghalamu rangi moto wa Mzumbe, na hii sauti tamu yangu wa Juma Wayombe. Hongereni Washirazi kwa juma hili adhimu. Asante.